Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu la mamlaka ya Mkristo. Na jana nilikuonyesha kwamba unatakiwa utumie mamlaka yako kuzungumza na mlima, lakini kabla ya kuzungumza na mlima ulitakiwa kwanza umekubaliana na Mungu. Na leo nataka niendeleze, nikumegee nyama zaidi ili uweze kupata ufahamu mzuri na uwe na matokeo yenye uhakika kila wakati. Kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya yanapatikana katika YouTube, yanapatikana katika Google Podcast, katika Spotify, Apple Podcast pamoja na Apple Podcast, na kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakapoangalia ama kusikiliza usisahau ku like pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya Telegram, na kwa wale wasiojua Telegram, Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe utaungwa katika grupu la mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242, nawe utaungwa. Nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine kusikiliza na kwenda kuwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Pia nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Nasema asante sana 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 sana, pamoja na kuiombea timu yangu. Na ni kushukuru wewe ambao umefanya maamuzi ya kujikomiti kuhakikisha kwamba unachangia gharama za kupeleka Injili ili watu wengi zaidi waweze kufikia kwa njia ya redio. Kumbuka kuna watu wako vijijini, wako ndani na hali zao haziwaruhusu na wala hawana simu za kupangusa. Kwa hiyo wewe ndio jibu lao, kwa maana ya nini? Ya kuwapelekea Kristo na kuwapelekea kile ambacho Kristo alikifanya, na kwa maana hiyo waweze kushiriki na kufaidi kupitia mafundisho ya Neema na Kweli. Kwa hiyo asante sana sana. Kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, karibu sana kwenye mafundisho ya Kristo. Mafundisho ya Kristo anamfundisha Mkristo aweze kufikiri kama Kristo badala ya kufikiri kama Adamu. Hivyo ukutana na kitu chochote kiko tofauti na kufikiri kwako, usikasirike ama usizime redio. Jua tu kwamba mimi nakufundisha kama kufikiri Kristo na wewe unafikiri kama Adamu. Kwa hiyo tupe siku tatu mimi na Roho Mtakatifu, inatosha kabisa kukubadilisha kufikiri kwako uanze kufikiri kama Kristo. Na hapo utaanza kufurahia mafundisho vizuri sana. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu moja kwa moja. Kumbuka tu tuliona mambo kadhaa, na nilikuwa kipindi kilichopita nilikuwa nimezungumzia habari ya kumpinga shetani katika eneo la madeni. Na nizungumze kidogo tu kwa ufupi kwenye eneo la madeni. Nafahamu Wakristo wengi sana mna madeni, lakini kama tulivyoona Yakobo 4:7 anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani na atawakimbia. Na ndio maana kipindi kilichopita nikakuelewesha wazi kabisa mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu na shauku ya Mungu ni wewe ukopeshe badala ya kukopa. Na nikakwambia una uwezo wa kuzungumza na madeni yako na yakaondoka, lakini kabla ya kuzungumza na madeni yako ni muhimu ukahakikisha kwamba unakubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Na Mungu alisema wewe utakopesha, utakopa, na akakuonya akasema kwamba akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Mungu hataki wewe ukope kwa sababu hataki wewe mtumwa. Kwa nini? Kwa sababu alimtuma Kristo ili sisi tuweze kuwa huru. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa hivi vitu. Lazima ufanye maamuzi ya kusema kwanza, kuanzia leo sitakopa tena. Sasa nakusikia unaposema, unasema mwalimu nitaishije? Ukishazoea kuishi kwa kukopa kopa, ukiambiwa unaweza ukaishi bila kukopa, unaona kama vile mtu amekutumbukiza kwenye shimo ama kwenye maji anataka kukuua. No, rafiki, una uwezo wa kuishi bila kukopa. Inawezekana kabisa. Lakini sikwambii kwamba itakuwa ni nyepesi. Labda nikupe ushuhuda kidogo wa kwangu, alafu itakusaidia. Twende wakati nataka kukupa ushuhuda huo. Twende kwenye Warumi mlango ule wa 13, Unajua kuna wakati na mimi nilipita changamoto, saa ingine ukinisikia nafundisha hivi huwezi amini, lakini kuna wakati nilipita kwenye changamoto nami nilikuwa ni mkopaji mzuri. Yaani nilikuwa nimekopa mpaka madukani wanikopeshi tena. Sijui kama umewahi kukopa kopa mtaani kiasi kwamba ukichukua shilingi 10,000 ukatuma mtoto aende dukani, mwenye duka akijua hela imetoka kwako, hela hairudi na wala bidhaa upewi, kwa sababu anaona ni fursa ya kukata hela yake. Sasa madeni haya yalichosha. Siku moja nikiwa nasoma, nikasoma kwenye Warumi 13 mstari wa 8, anasema hivi, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Sasa msiwiwe, Kiswahili kigumu. Ngoja nitafute Kiswahili cha kisasa, tafsiri kusema kwa wepesi. Anasema hivi, yeye anasema TKU anasema msidaiwe chochote na mtu isipokuwa mdaiwe upendo baina yenu. Anasema msidaiwe chochote na mtu isipokuwa mdaiwe upendo. Kwa hiyo nakumbuka tulivyosoma hili nikasema okay, Mungu anasema kwamba hatutakiwi kudaiwa na mtu yeyote. Tunachotakiwa kudaiwa ni upendo tu. Lakini kumbuka nilikuwa naendesha maisha kwa kukopa. Kila kitu tunakopa. Sasa unaishije huu mstari? Kumbuka Yakobo 4:7 anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani na atawakimbia. Kwa lugha nyingine, kubaliana na kile ambacho Mungu amesema, alafu ndo umpinge shetani. Ukianza kumpinga shetani pasipo wewe kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema, huwezi kupata matokeo. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba tusidaiwe na mtu kitu chochote isipokuwa tudaiwe upendo, maana yake ni kwamba tukachukulia kwamba Mungu anasema kwamba tutoke kwenye maisha ya madeni, maisha ya kukopa kopa. Sasa ilibidi tufanye maamuzi. Kwa hiyo nakumbuka nikaamua siku hiyo kwamba kuanzia, ilikuwa ni usiku, nikasema kuanzia leo hatutakaa tukope tena. Alafu tulivyoamka kesho yake asubuhi, tulikuwa tumesahau kitu kimoja. Kulikuwa hamna kitu chochote cha kula. Kitu pekee ambacho tulikuwa nacho ndani ya nyumba ni majani ya chai. Hata huo mkaa wenyewe wa kuchemshia chochote hamna. Na kwenye umeme, kwenye luku ilikuwa imebakia 0.58, kwa wale wanaojua luku ni nini. Kwa hiyo kilichotusaidia tu, kitu ambacho Mungu alitusaidia ni kwamba kwa sababu tuna mtoto mmoja, mtoto alikuwa hayupo, ameenda kumsalimia shangazi yake. Kwa hiyo nimebaki mimi na mke wangu tunaangaliana ndani ya nyumba. Hakuna kifungua kinywa, hakuna chakula cha mchana, na tumeshasema hatukopi. Nataka nikushirikishe ili usidhanie kwamba ninavyokuambia kwamba sijui kwamba ni ngumu. Najua. Nakumbuka tulivyokuwa tukiangaliana ndani ya nyumba, unatamani mwenzio alete pendekezo, tukakope tu afu tuanze kesho. Kwa hiyo unasubiria nani atavunja hayo makubaliano, na kila mtu akakomaa. Saa 5, saa 6 mchana, saa 7. Nadhani kama una tumbo, unajua tumbo linapiga mziki saa hiyo. Tumbo lina nguruma saa hiyo. Akili yako hata inasema ninyi mmekwisha. Mmeamua kwamba hamtakopa, alafu hamna chakula. Bora mngefanya hayo maamuzi mkiwa mna kitu tayari ndani ya kula cha hata vyakula vya wiki moja. Sasa nyewe mmeamua kwamba hamtakopa alafu hamna hata chakula. Hayo majani ya chai utayafanyia nini? Hata hayo majani ya chai yenyewe huwezi kuyachemsha kwa sababu mkaa wenyewe hakuna. Saa 8, saa 9. Kama nakumbuka vizuri kwenye raundi saa 11 akaja mtoto wa kakaangu, kagonga geti, kaingia. Yeye kanisalimia baba mdogo shikamoo, na tukapiga piga story pale. Akaambia, nimetokea maeneo ya Tegeta bwana, nimepata mshiko kidogo baba mdogo, ngoja nikupe hela ya chai. Akanipa shilingi 20,000. Yaani niliona anachelewa kuondoka nyumbani kwangu. Alivyoondoka kachukua ile hela, tukaenda tukanunua luku, tukanunua sijui sukari, tukanunua mkaa, tukanunua vitu vya kula. Lakini ndio ulikuwa mwanzo na mwisho. Sasa nisikilize kitu hichi. Kwa sababu ya huo msimamo, sio tu kwamba Mungu alikuwa mwaminifu akatupa njia ya kutokea, lakini cha ajabu hata baadhi ya watu waliokuwa wanatudai wakaanza kusamea madeni bila si kuwaomba. Mtu anapiga simu anasema, bwana, ile deni achana nalo, tuendelee na maisha, ni mambo ya maisha hayo. Kwa hiyo madeni yakaanza kuondoka supernaturally. Ndio maana nikakwambia kwamba kama una madeni, orodhesha madeni yako yote, lakini hakikisha pia umefanya maamuzi kwamba hautakopa tena. Kwa hiyo sikuambii kitu ambacho kwamba labda sina utashi nacho, najua nilishapitia huko na nikatoka. Na hautakaa utoke usipofanya hayo maamuzi. Kwa sababu Mungu ameshakwambia anayekopa ni mtumwa wa akopeshaye, na yeye hataki wewe ukope, anataka wewe ukopeshe. Ndio maana kila siku wanazungumza makanisa yote, na kama mna wachungaji mnanisikia, mnisikilize. Makanisa yote mlioanzisha SACCOS, mnatafuta kuua makanisa yenu.
Kwa sababu mmeanzisha SACCOS, bora mngeanzisha hizo SACCOS mngekuwa mnakopesha watu baki kama Mungu alivyosema. Shida ni kwamba mmeanzisha SACCOS alafu mnakopeshana ninyi, ambapo Mungu alisema ninyi hamtakopa mtakopesha. Kwa hiyo mnatafuta kuua makanisa, acheni hiyo kitu. Sasa hilo lilikuwa ni katika eneo la madeni. Nisema tu niongee hapo. Sasa twende tuangalie mamlaka tunatumia. Kumbuka amesema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Tusome mstari mmoja kwenye Petro wa kwanza. Petro wa kwanza mlango wa 5. Alafu tutasoma ule mstari wa 8. Anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa. Okay, anasema mpingeni katika thabiti mkiwa imani. Sasa huu mstari wa 8, kwa bahati mbaya tafsiri iliyotafsiriwa kwamba mshtaki wenu Ibilisi si tafsiri sahihi, kwa sababu kiukweli Ibilisi sio mshtaki. Ibilisi sio tu kwamba alishafukuzwa kazi ya kushtaki, lakini hata hiyo hati ya mashtaka ambayo ni sheria haipo, tayari ilishaondolewa. Kwa hiyo napenda Biblia ya zote TKU, Biblia ya tafsiri ya neno, Biblia ya habari njema wameweka vizuri. Kwa hiyo Biblia ya neno anasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, maana adui yenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba ungurumaye akitafuta mtu ili apate kummeza. Biblia ya habari njema anasema muwe macho, kesheni, maana adui yenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba aungurumaye akitafuta mawindo. Tafsiri ya kusoma kwa urahisi anasema iweni na kiasi na muwe waangalifu. Shetani ni adui yenu, naye huzunguka zunguka kama simba anayeunguruma akimtafuta yeyote wa kumshambulia na kumla. Kwa hiyo anasema mpingeni shetani. Anasema shetani ni adui yenu, mpinge. Sasa angalia mstari unaofuata wa 9, anasema mpingeni kwa uthabiti katika imani. Angalia mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema hivi: nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Sasa kumbuka, imani ni nini rafiki? Imani ni kuwa na uhakika wa kile ambacho Mungu amesema. Imani ni kuwa na uhakika wa kile ambacho Mungu amesema. Imani ni kuwa na uhakika wa kile ambacho Mungu amesema. Kwa hiyo tukisoma huo mstari, ngoja niangalie kwenye tafsiri ya neno anasemaje. Tafsiri ya neno anasema hivi: mpingeni mkiwa thabiti katika imani. Biblia habari njema anasema muwe imara katika imani na kumpinga. Tafsiri ya kusoma kwa urahisi anasema mpingeni ibilisi kisha msimame imara katika imani yenu. Huyo sio. Okay, kwa hiyo anasema mpingeni ibilisi lakini mkiwa thabiti katika imani. Kumbuka imani ni kuwa na uhakika wa kile ambacho Mungu amesema. Sasa tukichukua linalozungumzwa hapa kwenye Petro tukachanganya na kile ambacho kimezungumzwa katika Yakobo. Yakobo amesema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Swala la kutii linatokana na nini? Kumbuka nilikwambia kipindi cha juzi. Twende kwenye Warumi tena 10 mstari wa 16. Warumi 10 mstari wa 16. Warumi 10 mstari wa 16. Warumi 10 mstari wa 16. Anasema hivi: lakini si wote walioitii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Kwa hiyo maanake kuamini ni kutii na kutii ni kuamini. Kwa hiyo anaposema mtiini Mungu mpingeni shetani atawakimbia, kwa lugha nyingine anasema kwamba muaminini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ndio maana Petro anasema kwamba mpinzani wenu ama adui yenu Ibilisi anazunguka kama simba ungurumaye akitafuta mtu ammeze. Alafu anasema mpingeni huyo katika uthabiti wa imani. Maana yake imani ni kuwa na uhakika kile ambacho Mungu amesema. Kwa hiyo ninapoamini na kushawishika kabisa na kile ambacho Mungu amesema, alafu nikampinga shetani, lazima atakimbia. Lakini kutii, nimekuambia ni kuamini, na kuamini ni kutii. Unatii nini? Anasema unatii habari njema, unakubaliana na habari njema, shawishika kuhusu habari njema. Kwa hiyo twende kwa mfano kwenye eneo la ugonjwa. Twende kwenye eneo la ugonjwa. Twende kwenye Petro wa kwanza. Petro wa kwanza mlango wa pili. Kama wewe ni mgonjwa unisikilize, nataka leo ujihudumie mwenyewe. Najua vitu ni very simple rafiki, vitu vyepesi kabisa. Petro wa kwanza mlango wa pili, angalia ule mstari wa 24 anavyosema. Anasema yeye mwenyewe, yani Yesu, alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa hiyo kama wewe ni mgonjwa, habari njema inasema, habari njema inazungumza, habari njema inasema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona. Kwa viboko ambavyo Yesu Kristo alitandikwa wewe ulipona.
Hiyo ni habari njema. Sasa kumbuka Isaya anavyosema, sio wote walioitii ile habari njema. Kwa maana asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Kwa hiyo kama amesema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia, maana yake nini? Lazima niamini na kukubaliana na habari njema. Habari njema inahusu nini? Habari njema inahusu kile ambacho Mungu amekifanya kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Yesu Kristo pale msalabani. Hiyo ndio habari njema. Na hapa habari njema inasema sio tu kwamba Yesu alizichukua dhambi zetu na kuziondoa, lakini pia Yesu amefanya nini? Kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Kwa hiyo viboko vya Yesu Kristo vilisababisha sisi tupone. Sasa swali linakuja, je, unakubaliana na hiyo habari njema? Hilo ndio swali la msingi lililoko mbele yako rafiki. Je, unakubaliana? Kama unakubaliana, una uwezo wa kutumia hiyo mamlaka. Kumbuka alisema nitakupa mamlaka ya nini? Utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na utakalolifungulia duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Na nikakwambia funguo za ufalme wa mbinguni ni mamlaka. Na hii mamlaka umepewa. Mamlaka hii inafanya kazi mbinguni, inafanya kazi duniani, inafanya kazi hata na kuzimu. Kwa hiyo haijalishi hilo tatizo limetokea kona gani. Kwa hiyo anasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona. Kwa hiyo maana yake nini? Nilikwambia unatakiwa uzungumze na mlima wako, uzungumze na tatizo lako. Nikwambia kitu chochote ambacho kinazuia ama kinapinga wewe kufaidi ama kusudi la Mungu kutimia katika maisha yako ni shetani ama ni adui. Na kwa maana hiyo hapa neno linasema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona. Kwa hiyo ina maana ugonjwa wowote unaokuzengea zengea katika mwili wako, shambulizi lolote, iwe ni ugonjwa, iwe ni kansa, iwe ni ukimwi, iwe ni kisukari, iwe ni pressure, iwe sijui ni ngozi imefanyaje, haijalishi ni tatizo gani, maana yake ni kwamba huyo ni adui. Ni adui anayezunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Ni adui amekuja amekuletea dalili za uongo, lying symptoms, anakudanganya ili ukubaliane kwamba mimi ni mgonjwa. Ukikubali kuwa mimi ni mgonjwa, then huo ugonjwa unabakia. Lakini kufuatana na neno la Mungu anasema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona. Hajasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo ukichanganya na amesema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo. Swali ni moja, je, Yesu alipigwa viboko? Ndio. Je, ni kweli neno linavyosema kwamba Yesu alipopigwa mimi nilipona? Ndio. Kwa hiyo kama huo ndio ukweli, maana yake mimi ni mzima. Na kwa maana hiyo ugonjwa huu hautakiwi ukae katika mwili wangu. Kwa sababu gani? Mimi nilikwisha kupona. Okay, tena taratibu. Tukaona kwenye Marko 11:24 anasema zungumza na mlima wako. Yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka katupwe baharini, asione shaka moyoni mwake ila aamini kwamba anasema ametokea, yatakuwa ya kwake. Kwa hiyo mpingeni shetani, kubaliana na Mungu, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo neno linasemaje? Mungu anasemaje? Mungu anasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona. Wewe ulipona. Okay. Sijui nitumie mfano gani? Ngoja nitumie mfano huu. Ngoja nitumie mfano huu. Chukulia una mtoto wako anasoma sekondari ama shule ya msingi, na anasoma shule binafsi. Na shule binafsi maana yake unalipa ada. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo mtoto anakwenda shule, wanafungua shule Januari, umeletewa ada ya kulipa ya mtoto ni shilingi 200,000. Ukachukua shilingi 200,000, ukaenda benki, ukalipa. Ukapewa ile karatasi ya kulipia, ukatoa kopi, ukawapelekea shule, ukawaambia jamani nimeshalipa ada, wakaipokea. Alafu umekaa mwezi mmoja baadaye wanakuletea ankara nyingine, wanasema kwamba unatakiwa ulipe 200,000 kwa hiyo temu. Kumbuka kwa temu ni 200,000, ulikwisha kulipa. Kwa hiyo wanaleta ankara nyingine wanasema hujalipa. Wewe unafanyaje? Je, utakubali kwamba haujalipa unadaiwa? Ama utakuwa mkali na kuona kwamba hawa wamekosea? Kwanza utawaelewesha taratibu. Utasema jamani hapana, mimi nilishalipa. Wanakukatalia kwamba hujalipa. Unasema jamani nilishalipa na nikawaletea nani uthibitisho wa malipo, karatasi ya benki. Wanakwambia hamna, hujalipa. Utakachofanya nini? Utachukua karatasi yako ile ya benki, pen slip ulilipia, utakwenda shuleni, kama ni mhasibu, kama ni mwalimu mkuu, utakaa naye na nakuhakikishia hamtaongea kwa kufurahiana. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulishalipa na wao wanasema haujalipa. Wewe hauna deni, wao wanasema una deni. Kwa hiyo unawapinga. Utapinga kwa kutoa vielelezo. Tunakwenda sawa sawa. Sasa neno linasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona. Uthibitisho wa uponyaji wako ni Petro wa kwanza 2:24. Lakini ibilisi amekuja anajaribu kukurudishia huo ugonjwa. Je, unaupokea?
Ukweli ni kwamba ulitakiwa ukatae kama vile ulivyoletewa ankara ulipe kitu ambacho ulishakulipa. Sasa kosa mnalofanya wengi, moja, hamtumii mamlaka yenu kuzungumza na ugonjwa, na mbili, hata wale ambao mnaojaribu kutumia mamlaka kuzungumza na ugonjwa, bado mnazungumza mkitokea kwenye mtazamo wa kwamba ninyi ni wagonjwa, mnajaribu kuondoa ugonjwa, badala ya kutokea kwenye mtazamo kwamba Mungu amesema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona, badala ya kuona kwamba wewe ni mzima unayezuia ugonjwa usikuingie. Hicho kitu ni cha muhimu sana kwenye akili. Kwa hiyo ningefanyaje? Ningesema hivi: Baba, asante kwa sababu kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, na kwa sababu hiyo mimi niko huru kutoka katika kisukari hichi, ama mimi niko huru kutoka katika kansa hii, ama mimi niko huru kutoka katika tatizo la pressure. Baada ya kusema hivyo, nimeanza kwa kumshukuru Mungu. Kwa nini? Moja, nimemsifu na kumtukuza. Lakini mbili, kwa kushukuru inanikumbusha kwamba natokea kwenye engo gani, kwamba ni kweli hili tatizo lilishaondoka, kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, na kama nilipona maana yake niko huru kutoka katika sukari, niko huru kutoka katika pressure, niko huru kutoka katika kansa, niko huru kutoka katika maumivu ya tumbo, niko huru kutoka katika maumivu ya kichwa, chochote kile ambacho kinakusumbua. Tunazungumzia habari ya afya leo. Sasa kumbuka, inawezekana wakati huo unasema hivyo unasikia maumivu kwenye mwili wako. Inawezekana wakati huo unaongea hivyo unasikia homa. Lakini hauzungumzi sawasawa na mazingira yako yanavyosema, unazungumza kwa kukubaliana na Mungu. Alafu baada ya hapo ndo unapinga hilo tatizo. Kwa hiyo ingekuwa Baba asante kwa sababu kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, na kwa sababu hiyo mimi niko huru kutoka katika kansa, kisukari, asthma, taja chochote kile. Alafu baada ya hapo nazungumza, nasema kisukari, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninakuamuru toka katika maisha yangu. Huruhusiwi kugusa huu mwili. Ondoka sasa hivi. Na kuamuru ondoka na madhara yako yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Alafu nasema nini? Kumbuka alivyosema Bwana Yesu, ukiuambia mlima ng'oka utang'oka. Akasema ukikubaliana na Mungu, ukimpinga shetani atakimbia. Kwa hiyo swali linakuja, je, unakubaliana na Mungu kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona? Unasema ndio, nimekubaliana na hiyo neno. Mbili, je, umempinga shetani? Ndio, nimempinga huo ugonjwa kwa kuamuru uondoke. Kwa hiyo tatu, kinachofuata nini? Lazima huo ugonjwa utakuwa unakimbia. Kwa hiyo baada hapo nini? Naanza kumshukuru Baba, naambia Baba asante, kisukari kimeondoka, kimeachilia mwili wangu. Asante kwa mamlaka ulionipa katika Yesu Kristo. Baba asante, neno lako ni kweli, umenipa mamlaka, nimezungumza na mlima wangu, mlima umeondoka, sukari imeondoka, niko huru kutoka katika sukari, niko huru kutoka katika pressure, niko huru kutoka katika kansa. Unaanza kuona, kwa hiyo unaanza kumshukuru Mungu, naanza kumshangilia, naanza kumtukuza. Yes. Maana yake nini? Neno la Mungu ni kweli. Lakini ukisema unaingia nataka kufukuza kisukari, huku nasema mimi ni mgonjwa, alafu baada hapo kila mtu akija ananiambia sasa naumwa eti, aisee sukari yangu iko juu, yani aisee wamesema ni sukari, yani Afrika Mashariki haijaonekana kama hii, aisee da. Na sijui kwa nini mnapenda kusifia magonjwa. Yani pressure yangu, tatizo langu, Unadhani litaondoka? Haliwezi kuondoka. Huyo ni adui. Kwa nini unamremba nini rembesha rembesha? Mtii Mungu, kubaliana na Mungu, mpinge shetani naye atakimbia. Kwa Baba asante kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, na kwa sababu hiyo mimi niko huru kutoka katika tatizo la ukimwi. Na kwa sababu hiyo ukimwi, katika jina la Yesu Kristo, fungasha virago vyako, toka katika maisha yangu. Huna nafasi, huna mamlaka, huruhusiwi kukaa, ondoka na dalili zako zote. Oh, ukimwi umeondoka. Baba asante kwa ajili ya kuwekwa huru kutoka katika ukimwi. Asante Mungu wangu, neno lako ni kweli. Asante kwa mamlaka ambayo umenipa inatenda kazi mbinguni, duniani na hata kuzimu. Asante kwa maana Yesu Kristo alichukua madhaifu yangu na magonjwa. Si, naanza kumshangilia Mungu, naanza kumshukuru. Simshukuru ili itokee, namshukuru kwa sababu huo ni ukweli, tayari imeshatokea. Maana neno lilisema nikimpinga lazima akimbie. Sijui kama umeelewa ninachozungumza. Hebu fanya hilo zoezi sasa hivi. Yaani kipindi kinavyoisha sasa hivi nataka ufanye zoezi.
Utaona, utashangaa ni nyepesi kweli kweli. Na baada ya hapo anza kutumia kwenye watoto wako, anza kutumia kwenye ndugu jamaa na marafiki wanaokuzunguka. Nenda weka mkono, sema katika jina la Yesu Kristo, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo ndugu alipona. Kwa hiyo wewe pumu, toka katika jina la Yesu Kristo, achilia umwili. Ukimwambia toka tu lazima itoke. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Anasema hata pepo anatutii kwa jina lako. Jina langu naitwa Huruma Gadi, Yesu ni Kristo na Bwana.